Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatun, watu wa aina tatu, la yanzuru Allahu azza wa jalla ilayhim yawma alqiyama, Allah mtukufu hatowatazama siku ya Kiyama, hatakuwa na habari na wewe, tupeni motoni huyo. Wa kwanza, alaqu liwalidayhi, mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, chukua hilo. Wa pili, walmar'atu almutarajjila, na mwanamke jike dume. Na katika riwaya nyingine, wa mudminul khamri, mwenye kudumu na ulevi, hataki kuiacha wala kutubia. Mtu wa tatu na wa mwisho anasema wadayuth, na mwanaume asiyekuwa na wivu juu ya familia yake, huyo Allah hatomtazama na wala hatomtakasa na wala hatompa thamani hata chembe, na watakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Huyo wa mwisho sasa, mwanaume asiyekuwa na wivu juu ya mke wake, juu ya mabinti zake, juu ya dada zake, juu ya mama zake wadogo, juu ya shangazi zake, juu ya familia yake, huyo Allah hatomtazama siku ya Kiyama. Badilikeni wanaume, kabla ya kulaumu sana wanawake, tujilaumu sisi wenyewe. Wanatokaje tokaje katika nyumba zao hawa wanawake, ili hali wamevaa mavazi ya aibu ya ajabu kabisa? Kwa sababu ndani pana wanaume madayuth waliokosa wivu, wanaume jina, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumwombe Allah atuongoze sisi wanaume, na aongoze wake zetu, dada zetu, mabinti zetu, lakini pia aongoze familia zetu.